Bana, siku ya Idi kwa Waislamu wote, lakini tunasema ni kama moja kati ya sikukuu kubwa sana kwa Waislamu na hata ambao sio Waislamu, kwa sababu ni moja kati ya sikukuu ambayo pendwa na watu wengi wanaifuatilia. Sasa kumezuka hili jambo la abaya kwa watu wengi, na wanaume wenzangu watakuwa wananielewa sana. Sasa hivi mahusiano kidogo yamekuwa yana mambo mengi, tashtiti zimekuwa nyingi sana juu ya masuala ya abaya na nini. Wanawake imekuwa tena ni kama jambo la lazima, lazima jambo la abaya lazima. Sasa wafanyabiashara kumetokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii baada ya Fahyma aliposti moja kati ya design ya nguo ambayo muonekano wake unaonekana kama ni abaya. Wakati ameposti, ametizi, ametengeneza promo yake na nini, ile nguo akawa anaiuza milioni 1. Hiyo nguo ambayo unaitazama hapo anaiuza milioni 1. Na kukawa kunatokea baadhi ya wateja ambao wananunua na vitu kama hivyo. Lakini leo kumezuka sintofahamu baada ya kuonekana Niffer ameposti na kusema ameshusha huo mzigo, lakini hizo nguo yeye anaziuza 350,000 tu. Vazi ambalo Niffer amelivaa ndiyo nguo ambayo aliivaa Fahyma wakati anafanya promotion. Sasa Niffer amekuja kutusanua na kuposti moja kati ya picha na ushahidi wa miamala, akiwa anasema kwamba hii nguo ambayo amevaa Niffer, kuna bodaboda ambaye alimwamsha asubuhi sana nyumbani kwake na akaja akachukua hiyo nguo. Cha kushangaza, baada ya muda kidogo akamwona Niffer amevaa hiyo nguo na kupiga promo kwamba huo mzigo anao na anauza 350,000. Akawa anasema basi aonyeshe nani alimuuzia. Ni kama ameumizwa sana kwamba hey, inawezekana vipi ikiwa amemwagiza bodaboda asubuhi aje kununua mzigo kwangu, sawa umenilipa, lakini hapo hapo tena umeuchukua mzigo umevaa na kusema kama nguo unazo wewe na zinauzwa 350,000. Ni kama kwenye lugha ya biashara ni kama watu wanaharibiana biashara, kwa sababu huku Fahyma ametangaza kwamba bei ni milioni 1, alafu huku hafla Niffer amekuja naye amesema bei ni 350,000, which kwenye biashara na wote wana majina inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu Niffer pia ni moja kati ya watu ambao wanaaminika sana, wana watu wengi sana, wana wateja wengi mno. Kwa hiyo amekuwa kama ni mtu ambaye anaongeza maadui, kwa sababu tunajua mara kadhaa alikuwa anagombana na wauza vipodozi kipindi hicho, akiwa anasema kwamba wauza vipodozi wengi wanauza vipodozi feki. Ikawa ni moja kati ya sehemu ya kuvunja soko la wauza vipodozi Kariakoo, na ilikuja vita kubwa sana, nadhani alishindwa. Lakini baada ya hapo maneno yakawa ni mengi kwamba bwana huyu analibu hichi analibu hichi. So sasa hivi amekuja kwa upande wa Fahyma, which watu wengi hawajapendezwa, lakini kumekuwa kama na utata baada ya Fahyma kushare miamala na kusema kwamba bwana, huo mzigo ambao unaona ama hiyo vazi ambalo unaliona ameliposti Niffer, amekuja bodaboda asubuhi kuja kununua kwangu na muamala huu hapa. Alafu baada ya muda kidogo ndo namuona Niffer pia amevaa hilo vazi na kutangaza kwamba hilo vazi analiuza kwa shilingi 350,000. Kwa hiyo kibiashara haijakaa vizuri, lakini pia inaonekana Fahyma hakupendezwa na kile kitu. Lakini pia nadhani kwa Niffer inamharibia sana, kwa sababu anazidi kutengeneza uadui na wafanyabiashara wenzake. So mara nyingi tunaona pia masoko pia lazima uyazingatie, sio kwa sababu wewe labda mzigo unatoa somewhere basi unataja tu bei ambayo wanajisikia. Lazima uangalie soko lina bei gani na wewe pia unaweka bei gani. Kama itakuwa ni ndogo, basi kuna kiasi fulani ambacho kinaweza kukakidhi bei ya soko, ama kama utapandisha ni wewe sasa. Lakini kushusha bei lazima utazame vizuri sana soko la wenzako liko wapi na nini wao wame target. Kwa hiyo kwa hichi kinachoendelea nadhani si kitu kizuri sana kwa Niffer, kwa sababu kutengeneza uadui kwenye biashara ni jambo baya sana. Riski ni kitu kikubwa sana na mtu anaweza kafanya chochote ili kuitetea riski yake. Kwa hiyo sometimes kama kuna kuwa na misunderstanding, angalia soko la wenzako and then angesema hata 900,000 si mbaya, lakini ukisema 350,000 na mwenzako ametangaza bei ya milioni 1 kidogo haiko sawa.